Leo ni siku muhimu sana ya siku ya kimazingira duniani. Leo ni siku ambayo tunaweza tukasalimiana wana mazingira wote tukisema Happy Perihelion Day. Jamii imekuwa ikijiuliza maswali mengi sana kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la joto hasa katika mikoa ya pembezoni mwa bahari. Watu wengi wamejiuliza kwa nini mvua inanyesha lakini bado joto limekuwa kali. Leo nitakujuza kwamba kwa nini joto limeongezeka katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki dunia inapitia wakati ambapo tunaita perihelion. Perihelion ni kipindi ambacho dunia inakuwa ipo karibu sana na jua. Kwa hiyo dunia inavyokuwa ipo karibu sana na jua inapelekea miale ya jua kusafiri kwa umbali mfupi kuja duniani, na kitendo hiki kinapelekea ongezeko la joto duniani. Kwa sasa umbali kati ya dunia na jua ni takribani kilomita milioni 147. Hivyo basi miale ya jua inafika kwa ukaribu sana duniani na kupelekea joto kuwa kali sana. Hivyo binadamu na wanyama kuona kwamba ongezeko la joto limekuwa kubwa. Nyakati hizi au ongezeko hili la joto ni la asilia kabisa na huwa linakuwepo katika kipindi cha Januari, ambapo ni kati ya Januari 2 mpaka Januari 4. Katika kipindi hiki kati ya Januari 2 hadi Januari 4, dunia inakuwa ipo karibu na dunia na joto linakuwa limeongezeka kwa kiasi kikubwa. Katika mikoa ambayo ipo pembezoni mwa bahari tumeshuhudia ongezeko la joto. Hata tukiangalia mkoa wa Dar es Salaam, kwa wastani tumeshuhudia kukiwa na joto la nyuzi joto 32 na watu kusema kwamba joto limekuwa kubwa. Hivyo basi zipo njia mbalimbali na yapo madhara mbalimbali ambayo yanaweza kutokea. Tukianza na madhara ambayo yanaweza kutokea kutokana na ongezeko la joto duniani au ongezeko la joto katika kipindi hiki cha perihelion. Changamoto ya kwanza inayoweza kutokea ni upotevu wa maji mwilini, ambapo mwanadamu pamoja na viumbe hai watajikuta wanapoteza maji ya mwili kwa kupitia jasho. Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza ikatokea katika kipindi hiki cha perihelion ni kutokea kwa kuyeyuka kwa barafu, hasa katika zile nchi ambazo zina barafu au hasa katika milima ambayo inaonekana ina barafu. Barafu inaweza kupungua kutokana na joto kuongezeka. Lakini changamoto nyingine tunaweza tukaipata ni kutokea kwa mafuriko. Na kutokea kwa mafuriko kunakuja na kutokana na mvua zinaweza kunyesha, mvua ambazo hazitabiriki katika kipindi hiki, kwamba kunawezekana kusiwe na hali ya mvua au kusiwe na dalili ya mawingu, lakini kwa ghafla kukatokea mvua katika kipindi hiki cha perihelion. Sasa nini kifanyike katika kipindi hiki cha perihelion? Kitu cha kwanza ambacho binadamu wanaweza wakafanya katika kipindi hiki, moja ni kuongeza kiwango cha maji ya kunywa. Wanadamu wanashauriwa kuongeza kiwango cha kunywa maji, ambapo kwa wastani tunatakiwa angalau kunywa lita 5 za maji. Hivyo wanadamu wanatakiwa kuongeza kiwango hiki cha maji cha kunywa ili kukabiliana na yale maji ambayo yamepotea mwilini. Jambo jingine ambalo ni la msingi katika kipindi hiki cha perihelion ambacho wanadamu wanatakiwa kufanya ni uchaguzi sahihi wa mavazi. Hapa tunazungumzia kwamba katika kipindi hiki ni vizuri tukavaa mavazi ambayo yanaendana na hali ya hewa ya joto, na tunashauri kama wana mazingira kwamba ni vyema kuvaa mavazi yaliyotengenezwa kwa pamba, kwa sababu pamba ina uwezo mzuri wa kuhifadhi joto na haliwezi kumuathiri mwanadamu kuliko kuvaa mavazi ambayo yanafyonza joto na yanaathiri mwanadamu. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu wanadamu ambalo wanapaswa kufanya katika kipindi hiki cha perihelion ni kukaa katika maeneo ya vivuli, ambapo hapa tunahusisha kwamba katika zile shughuli ambazo hata kama wanafanya shughuli ni vyema wakakaa maeneo yenye miti ambayo miti hiyo ina vivuli ili kuwasaidia kuto kuchomwa sana na jua, ambapo jua hili likiwachoma kwa kiasi kikubwa linaweza kuwapelekea athari ambazo zinaweza kusababisha hata kansa ya ngozi. Sasa nipende kuiasa jamii kwamba hii ni hali ya kawaida ya kimazingira ambayo inatokea kila mwaka kati ya Januari 2 mpaka Januari 4, ingawa dalili zake zinaweza kuonekana kati ya Disemba mpaka Januari. Hivyo hali hii ni ya kawaida na si hali ya kudumu. Joto litarudi katika hali yake ya kawaida. Hivyo jamii tuendelee kutunza mazingira ili tuwe salama sisi pamoja na dunia. Sote tunasema mabadiliko tabia nchi ni halisi. Sote tuchukue hatua. Mama kanituma, Africa Go Green. Our plan is to plant 2 million trees annually.